Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asante mtumishi wa Mungu kwa neno zuri sana ambalo Bwana amekupa na sasa umelileta kwetu.
Thank you, man of God, for the beautiful message that the Lord has granted you. Right now you have brought it to us.
Tunashukuru sana baba mtumishi wa Mungu.
We thank you much, man of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaposoma Biblia unamuona Daudi wakati anakutana na Goliath,
Once you read the Bible, you see David. Once he met Goliath, he said to Goliath,
akamwambia Goliath, wewe unanijia na fumo,
you come to me with that weapon.
unanijia na silaha, unanijia na mikuki,
You come to me with a weapon. You come to me with a spear.
lakini mimi siji hivyo.
But I'm not coming that way.
Mimi ninakuja kwa jina la Bwana wa majeshi, yule ambaye amewatukana jeshi lake.
I'm coming to you in the name of the Lord of hosts. That one who is meant, that you have insulted his army.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Daudi anatumia jina hilo,
Once David was using that name,
muda mfupi tu kichwa cha Goliath kilikatwa.
just within few, the head of Goliath cut off.
Wewe unafikiri ni nguvu gani iliyotumika?
Do you think that which kind of the power that he used?
Unafikiri ni nguvu gani iliyotumika?
Do you think which kind of the power that was it?
Ni jina la Yesu Kristo yako.
It's the name of Jesus Christ.
Na wewe ukijua namna ya kulitumia jina la Yesu,
Even when you know to use the name of Jesus, you treat on the serpent, you treat on the scorpion, you treat on the demons, you command the diseases,
utakanyaga nyoka, utakanyaga inge, utakanyaga mapepo, utaamuru magonjwa, utaamuru kila kitu kilichoshindikana ndani ya maisha yako, utakihitaji na kitakuja kwako kutumia jina la Yesu.
you command everything that is impossible within your lives. You need that it will come to you if you use the name of Jesus.
Kwa hiyo tumia jina la Yesu.
So use the name of Jesus.
Watu wengi bahati mbaya sana, wanapokutana na ajali huwa wanatangulia kuita mama.
Many people, unfortunately, when they met in the shadow, they speak first to call mother.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengi wanaita hivyo
People are calling by that way, mother.
mama, wakati pengine mama alikufa,
But by that time, mother has already died.
lakini anaitwa mama.
But she called him mother.
Umemwacha Mwanza, umemwacha Mwanza mama.
You have left your mother in Mwanza.
Bahati mbaya unakutana na ajali Mbeya,
Then you meet an accident in Mbeya.
unaita mama, mama haji kukusaidia.
You call her mother. Mother is not calling.
Liita jina la Yesu, liko kila mahala.
Call upon the name of Jesus. It is everywhere.
Unasafiri na jina la Yesu, unatembea na jina la Yesu, biashara na jina la Yesu, familia na jina la Yesu, kazi na jina la Yesu, ofisi na jina la Yesu.
When you call on the name of Jesus, you work with the name of Jesus. The business with the name of Jesus. Anything with the name of Jesus. In the name of Jesus. The office in the name of Jesus.
Unapoingia ofisini, ingia na jina la Yesu.
When you enter the office, use the name of Jesus.
Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Shout to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni wakati mzuri tena tunakwenda kumleta mtumishi wa Mungu.
It's another beautiful moment now. We're going to bring the man of God.
Mtumishi Mungu ametuletea watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta.
God has brought us who are anointed.
Kuna nguvu ndani yake, wamepewa nguvu ya kufundisha neno.
There is power there. They have been given power to teach the way.
Kinachotakiwa kwetu sisi ni kuwa makini kusikiliza,
What is needed to us is to be attentive to hear.
ni kuwa makini kusikiliza.
Is to be attentive to hear.
Tukishasikiliza tuyahifadhi kwenye chumba cha ndani.
After listening, we're supposed to keep them in the inner part.
Haleluya!
Amen.
Wangapi wako tayari nimlete mtumishi wa Mungu?
How many are ready to be brought to the man of God here?
Umekaa muda mrefu, hebu simama, jinyoshe namna hii, jinyoshe namna hii, simama, jinyoshe namna hii.
You have standing for a long time. You just shake yourself.
Unaweza ukarukaruka kidogo, twende namna hii.
You can jump even. Jump even.
Yesu, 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 Yesu. Tukae.
Have a seat.
Basi nimlete moja kwa moja mtumishi wa Mungu.
Let me bring directly the man of God.
Karibu Bishop
Welcome, man of God, from Kenya.
kutoka Kenya, mama wa makelele.
The man of shout.
Karibu na Mungu akubariki sana.
God bless you much.
Makofi mengi kwa Bwana.
Shout to Jesus.
Shangilia Bwana.
Shout to Jesus.
Haleluya.
Mchana wa leo nasimama mbele zenu nikiwa nimeokoka.
I thank God for this afternoon.
Yesu ni Bwana.
I stand before you are born again and Jesus is the Lord.
Amen.
Amen.
Nishukuru kwa sababu ya Baba Mtume
I thank you because of Apostle
kuniruhusu na kuruhusu wenzangu tuweze kufanya kazi kwa hii madhabahu.
who has permitted me and my fellows to stand in this court.
Asante mama kwa kutukubalia kuja hapa.
Thank you, Mom, to accept us here.
Bwana asifiwe. Na nikushukuru kwa ajili ya wewe kuwa hapa.
Amen. And I thank you to be here.
Hii conference haijaitwa conference kama ungebaki nyumbani.
This could not be called a conference if you was home.
Ai, hapana, haunielewi. Yaani mtume atangaze conference na wewe ukatae kuja tena iwe conference.
If Apostle announced a conference and you come, and it's not a conference,
Ai, hapana, wewe ni mtu wa muhimu sana.
you are an important person.
Jipigie makofi mazuri.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tutaliendea neno la Bwana.
So we are going to proceed with the word of God.
Ujumbe niliyopewa.
The message I've been given.
Ake baba nakusikia ukiwa mpole. Bwana asifiwe.
Amen.
Ujumbe niliopewa, the importance of the Holy Spirit in your life.
The message I've been given ni umuhimu wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako.
Bwana asifiwe.
Amen.
The importance of the Holy Spirit in your life.
Umuhimu wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya nafasi hii umenipatia, na kuomba ya kwamba Bwana ukaachilie neema nisisimame hapa kuhubiri kama ilivyo desturi ama kawaida. Ninashuka chini ya miguu yako Yesu, ukaweze kunitumia kama chombo. Lete mafunuo kwa ajili ya watu wako waweze kulielewa neno. Sitaki nihubiri na wakose kuelewa, ningependa wakaweze kuelewa na wapate ufahamu zaidi kwa utukufu wako. Tubariki tunapoendelea. Kwa Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Ai, sijasikia amen.
I've not heard your amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kumepita kamvua kadogo kidogo, sijui kama kamekuletea shida.
You know, a small rain has happened. I don't know if it has troubled you.
Kameleta shida kweli?
Are you troubled?
Utatoa jasho sasa hivi.
You will sweat a little bit.
Siwezi toa jasho peke yake.
I won't sweat alone.
Uongo si kazi. Tutasweti pamoja.
We will sweat together.
Amen.
Amen.
Aha. Umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu.
The importance of the Holy Spirit in your lives.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza, tunajua ya kwamba Roho Mtakatifu alikuja atuunganishe.
The first thing, we know that Holy Spirit, He came to connect us.
Roho Mtakatifu alikuja atuunganishe.
He came to connect us.
Analetanga umoja katikati yetu.
He brings unity among us.
Na by the way, Roho Mtakatifu ni nani?
And who is the Holy Spirit?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu ni mmoja katika uungu.
Holy Spirit is one among of the Trinity.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tunaposoma Biblia inatuambia yuko Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho.
The Bible says there is a God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Sasa Roho Mtakatifu ni mmoja wa uungu.
So the Holy Spirit is among of the Godhead.
Amen.
Amen.
Na hawa wote wakiwa watatu wanafanya kazi pamoja, lakini kila mtu akiwa kwa ofisi yake.
And all of them, three of them, they work together. But everyone in each one office, amen, he has his own office.
Amen. Akiwa kwa ofisi yake. Sasa hapa tunataka tujue umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu.
And now, we want to know the importance of the Holy Spirit in your lives.
Maana kama tumeokoka tumempokea Yesu.
If you are born again, you have received Jesus.
Na hivyo hivyo tunajua wakati tumempokea Yesu, Roho Mtakatifu anaingia kwetu.
And we know when you have received Jesus, Holy Spirit enters us.
Lakini kazi yake ni ipi kwetu?
And what is his function to us?
Umuhimu wake ni nini?
What is his ministry?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, sasa jambo la kwanza, Roho hutuunganisha pamoja.
The first thing, the Holy Spirit unites us together.
Roho anatusaidia tunakuwa na umoja.
He helps us to be united.
Roho anafanya tunakuwa na mapatano.
The Spirit makes us connected.
Yaani Roho wa Mungu ndiye anasaidia watu wa Mungu kuwepo na umoja.
Holy Spirit brings unity among the people of God.
Bila Roho wa Mungu hatuwezi kukaa pamoja.
Without the Holy Spirit, we can't be united.
Kwa hivyo Roho wa Mungu amefanya uko hapa.
So the Holy Spirit, who has made us be here,
Huyo Roho ndiye amefanya umeacha kwako, umekuja kwa mkutano.
that has the Holy Spirit made you to live drinking, you have come to God.
Pasipo Roho wa Mungu hata huwezi kuitikia kuingia kwa conference.
Without the Spirit of God, you can't come to the conference.
Umenielewa?
Roho wa Mungu analeta umoja kwetu.
Holy Spirit brings unity to us.
Number 2, Roho wa Mungu anatusaidia ili tuweze kushinda dhambi.
Second, the Holy Spirit helps us for us to conquer sin.
Amen.
Amen.
Roho wa Mungu anatusaidia ama anatuwezesha kushinda dhambi.
The Spirit of God enables us to conquer sin.
Amen.
Amen.
Matendo ya dhambi, sisi ni wanadamu tu, na kwa sababu sisi ni wanadamu hatuwezi kujikinga na dhambi pasipo Roho Mtakatifu.
The acts of sin, we are human beings. And because we are men, we can't stay away from sin without the Holy Spirit.
Roho akiingia kwako
If the Holy Spirit enters you,
atakusaidia kukataa yale mambo ambayo hayampendezi Mungu,
He will help you to reject those things which do not please God,
ambayo ni chukizo mbele za Mungu.
which are the anger of God.
Huyo Roho wa Mungu ndiye atakaye kuhukumu wewe na kukuzuilia usifanye matendo ya mwili,
That Spirit of God, He will rebuke you and to provoke you not to act according to the flesh,
usifanye vile mwili unataka.
not to follow the flesh.
Roho wa Mungu atakusaidia kukimbia dhambi.
The Spirit of God will help you to run away from sin.
Roho wa Mungu atakusaidia kunena maneno mabaya.
The Spirit of God will help you to not speak bad words.
Roho wa Mungu atakusaidia kufanya vitu ambavyo vinampendeza Mungu.
Holy Spirit will help you to do things which please God.
Amen.
Amen.
Number 3.
Number tatu.
Aha. Roho wa Mungu ndiye ana control watu.
The Spirit of God
Hiyo sijui inasemwaje Kiswahili, controlling.
anawaongoza watu.
Aha. Roho wa Mungu ndiye anaongoza watu katika kutii neno la Mungu katika maisha yako.
The Spirit of God is the one controls people in obedience to the word of God in their lives.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona wale watu wako kule nje, kwa sababu hawana roho wa Mungu, sio kwamba hawalijui neno, sio kwamba hawajui Yesu yuko, lakini kwa sababu hawana roho wa Mungu hawawezi kutii neno la Mungu, kwa sababu roho wa Mungu hayumo ndani yao.
You see the people outside, because they don't have the Spirit of God. It doesn't mean they don't know the word or they don't know Jesus is there. But because they lack the Spirit of God, they can't obey the word of God. Because the Spirit of God is not in them.
Amen. Kwa hivyo roho wa Mungu anatusaidia kuweza kutii neno la Mungu, kutii sauti ya Mungu, kutii sauti ya watumishi, kutii kuifanya kazi ya Mungu.
Amen. So the Spirit of God helps us to obey the word of God, to obey the voice of God, to obey the voice of the ministers, to obey and to do the work of God.
Hello, pasipo roho wa Mungu hatuwezi kutii Mungu.
Amen. Without the Holy Spirit, we can't obey God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunajua vizuri sana Mungu yuko.
So we know God is there.
Wale wako nje wanajua Mungu yuko.
And outsiders, they know about God also.
Sisi tunajua Yesu yupo, na pale nje wanamjua kwamba yupo, lakini kuna kitu kimoja wanakosa: Roho wa Mungu hayumo ndani yao.
And we know Jesus is there. And outside they know Jesus is there. But there's one thing they lack. The Spirit of God is not in them.
Ndio maana hawawezi kutii neno la Mungu.
That's why they can't obey the word of God.
Ndio maana hata wachungaji wakiongea wanawadharau,
Even if pastors speak, they despise them.
wanawadharau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Roho wa Mungu anafanya tunatii neno la Mungu, anafanya tunatii sauti ya Mungu.
So the Spirit of God help us to obey the word of God. Help us to obey the voice of God.
Pigia Yesu makofi.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Sasa kwa kuwa nimemaliza utangulizi,
And I have finished the foundation.
nataka niseme hivi.
I want to say this.
Yesu Kristo alisema hivi kwa wanafunzi wake ya kwamba mimi sitawaacha kama mayatima, lakini nitawaachia Roho Mtakatifu atakayewasaidia.
Jesus Christ said to his disciples, He said, I won't leave you as orphans, but I will leave unto you the Holy Ghost who will help you.
Praise the living God.
Amen.
Yesu alijua kazi kubwa aliyofanya.
Jesus knew the great work he did.
Pasipo kupokea Roho wa Mungu hatuwezi kufanya lolote.
Without receiving the Holy Spirit, we can't do anything.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 So nataka tusome andiko sasa.
I want to ask to read the scripture now.
Amen.
Amen.
In the book of John chapter 16 verse 13 and 14.
Kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 13 na 14.
13 and John 16
Yohana 16
verse 13 and 14.
mstari wa 13 na wa 14.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Lakini yeye atakapokuja, Huyo Roho kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Maandiko inasema Yesu akiongea anawaambia atakapokuja huyo Roho, yeye atawaongoza katika kufanya yale yaliyo yangu, yale yaliyo yangu.
The Bible says, Jesus told them, when the Spirit will come, he will guide you in doing what is mine. What is mine.
Na Yesu naye anasema hakuwa na yake, yeye alikuwa ananena yale Baba alikuwa amemtuma.
And Jesus also said, he didn't have what is his own. He was speaking what he was sent by the Father.
Roho wa Mungu hatanena kinyume cha Mungu.
The Spirit of God, he won't speak against God.
Kwa hivyo hatuwezi kuwa na Roho wa Mungu na tunene kinyume na Mungu.
So we can't have the Spirit of God and speak against God.
Ukipokea Roho wa Mungu, Roho wa Mungu anakusukuma katika kunena yaliyo ya Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu anakusaidia kujua hata undani wa Mungu.
If you receive the Spirit of God, the Spirit of God pushes you in speaking what is of God. Because the Spirit of God helps you to know the innermost of God.
Praise the living God.
Amen.
Unajua Mungu ako na siri nyingi zilizofichwa.
You know God, He has many mysteries.
Mtu wa kutusaidia tuweze kujua hizi siri ni Roho Mtakatifu.
God to help us to know these mysteries is the Holy Spirit.
Na ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi, atakapokuja huyo Roho, yeye atatupasha habari, lakini kupitia Roho atatufunulia, atatupasha hizo habari.
That's what Jesus says to disciples. When the Spirit will come, eyes, by the Spirit, He will open to us. He will tell us those things.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Sasa Yesu anawaambia atakapokuja huyo Roho, ndiye atakayewafunulia haya, na huyo Roho hatanena yake, atanena yaliyo yangu, na yale yangu ni yale ya Baba.
Now Jesus told them, when the Spirit will come, He will reveal this. And this Spirit, He won't speak of His own. He will speak of mine. And what is mine is of the Father.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kanisa la Mungu linataka uelewe the importance of Holy Spirit in your life.
The Church of God, I need to understand umuhimu wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako.
Yes, jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa sababu kama hautaelewa umuhimu wa Roho,
Because if you won't understand the importance of the Holy Spirit,
kuna vitu vingi sana hautafurahia ukiwa katika nyumba ya Bwana.
there are many things you won't rejoice in them.
Hakuna vitu vingi hautafurahia ukiwa katika nyumba ya Bwana.
There are many things you won't rejoice in them in the house of the Lord.
Jina la Yesu linatuokoa,
The name of Jesus saves us,
lakini vipawa vinatoka kwa Roho.
but gifts come from the Spirit.
Praise the Lord.
Amen.
Nasema jina la Yesu linatuokoa, jina la Yesu linatuponya, jina la Yesu linatufungua, jina la Yesu linatutetea, jina la Yesu linafanya makubwa.
The name of God saves us. The name of God heals us. The name of Jesus delivers us. The name of Jesus defends us. The name of Jesus gives.
Lakini Roho wa Bwana ndiye anapeana vipawa.
But the Spirit of God, He gives us gifts.
Andiko linasema anapeana vipawa kulingana na vile anataka yeye mwenyewe.
The Bible says He brings gifts according to what He wants Himself.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tunafurahia wokovu kwa nini?
Now, we rejoice in salvation
Kwa sababu ya vipawa vya Roho Mtakatifu.
because of the gifts of the Spirit.
Bila vipawa vya Roho tutakuwa kama wafu walio katika nyumba ya Bwana.
Without the gifts of the Spirit, we will be like the dead men in the house of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Roho wa Mungu ndiye anayetupea vipawa.
Because the Spirit of God is the one who gives us gifts.
Kama umekuwa ukiomba Yesu nipe vipawa, havitoki kwa Yesu.
If you are praying Jesus to give you gifts,
Roho ndiye anayepeana vipawa.
gifts comes from the Spirit, not to Jesus.
Paulo akiongea mambo ya vipawa, anasema ya kwamba ni Roho yule yule anayepeana vipawa kulingana na vile aonavyo vyema.
Paul says about the gifts, he said that in the same Spirit who gives gifts according to how he sees good.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko na kipawa chako cha kuimba, it is the Spirit of God.
You have the gift of singing, ni Roho wa Mungu.
Uko na kipawa chako cha kuhubiri, hivi unaona ninahubiri, it is through the Spirit of God.
You have the gift of preaching. You see I'm preaching, ni kupitia Roho Mtakatifu.
Hallelujah. You are a teacher, it is through the Spirit of God.
Amen. Wewe ni mwalimu, ni kupitia Roho wa Mungu.
You are an intercessor, it is through the Spirit of God.
Wewe ni mwombaji, ni kupitia Roho wa Mungu.
Roho wa Mungu ana umuhimu sana katika maisha yetu, na ni hasara kubwa kama uko katika nyumba ya Bwana na hujampokea Roho.
The Spirit of God, He has more importance in our lives. And it's a big loss if you're in the house of the Lord and you have not received the Spirit. How will you pray without the Spirit?
Utaombaje bila Roho? Utasomaje Biblia bila Roho?
How will you read Bible without the Spirit?
Utalielewaje neno bila Roho?
How will you understand the way without the Spirit is the one who strengthens us for the work of God.
kwa ajili ya kazi ya Mungu. Roho ndiye anayetujaza hiyo nguvu mpya.
He's the one who empowers us. That new power.
He renew our strength.
Anatuuisha nguvu zetu.
Praise the living God. He renew our strength.
Amen.
He renews our mind.
Anatuuisha nguvu zetu. Anauisha fahamu zetu.
Hallelujah.
Amen.
Amen. It is Holy Spirit.
Amen. Ni Roho Mtakatifu.
Aha.
Naongoza hatua zako. Kusoma Warumi sura ya 8
Mstari ule wa 9 mpaka 11, na hapo ninapenda sana. We.
verses 9 to 11, and I love very much.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Warumi 8 mstari wa 9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Ngoja, umefika ngapi?
9 peke yake.
Hiyo 9 peke yake, irudie tena.
Repeat again in verse 9.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu
Lakini ikiwa Roho wa Mungu
If the Spirit of God
anakaa ndani yenu,
anakaa ndani yenu,
dwells in you,
nanyi hamfuati mwili,
nanyi hamfuati mwili,
and you are not after the flesh,
bali mwaifuata Roho.
bali mwamfuata huyo Roho.
but after the Spirit.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
Lakini mtu yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo,
If anyone has not the Spirit of God,
huyo si wake.
huyo si wake.
is not his own.
Ah, si unisaidie kupigia Yesu makofi. Mapema hapa asubuhi leo,
Today, early in the morning,
mambo haya ninataka kunena yamegusiwa.
what I was about to speak was already spoken.
Nasema hivi, Roho wa Mungu akiwa ndani yako utayafanya yale ya Mungu.
I say this. The Spirit of God, if it's in you, you will do what is of God.
Lakini kama unasema una roho,
But if you say you have the Spirit, you have the Spirit of God, and you don't do what is God.
una roho wa Mungu na hufanyi ya Mungu, basi yule roho aliye ndani yako, huyo si roho wa Mungu.
But if that Spirit which is in you is not the Spirit of God.
Ninarudia, kama yule roho ako ndani yako
I repeat, if the Spirit within you
akuongozi kufanya mambo ya Mungu,
doesn't guide you in God's way,
anakuongoza kufanya mambo ambayo sio ya Mungu,
he guides you to do the things which are not of God,
na huku ukitaka kujificha.
and you want to hide,
Bwana Yesu asifiwe. Huyo roho aliye ndani yako, huyo roho si wa Mungu.
that spirit within you, that is not God's Spirit.
Chochote unachofanya na unasikia asingetaka watu wanione,
Whatsoever you do, and you want to hide yourself, that is not God.
hiyo si Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Hiyo sio Mungu.
That's not God.
Roho yoyote ile inayofanya kazi ndani yako na hiyo roho inakuongoza ujifiche, ufanye vitu kando, hiyo roho sio ya Mungu.
Any spirit that is at work in you, and that spirit guides you to hide, to do some things in secret, that spirit is not of God.
Na siku ya leo tuko kanisani, hiyo roho inatawala.
And today we are in church, that spirit is ruling.
Tunafanya mambo kule tukiwa tumejifunika na tumejificha.
We are doing things outside, and we are hiding there.
Hasitaki hata ndugu katika Bwana ajue.
We don't want brethren in conference
Sitaki ambalo linaongea jina la Yesu,
which speaks about the name of Jesus.
kwa sababu jina la Yesu ndio msingi wa wokovu wetu.
Because the name of Jesus is the foundation of our salvation.
Na kama msingi ukitingizika,
And if the foundation is shaken, David asked, what will the righteous do?
Daudi aliuliza, mwenye haki atakimbilia wapi? Mwenye haki atakimbilia wapi?
Where will the righteous run to?
Praise the living God.
Amen.
Msingi unatingizika kwa nini?
Why the foundation is shaken?
Kwa sababu ya kuruhusu roho ambaye sio roho wa Mungu afanye kazi ndani yako na akontrol mawazo yako.
It's because of allowing the Spirit, which is not the Spirit of God, to walk in you and to guide your thoughts.
Unajua ile roho, any spirit,
And you know that spirit, roho yoyote,
whatever, kama ni ya shetani, kama ni ya Mungu,
from God or from Satan,
inakuja kutawala mawazo yako,
comes to rule your thoughts.
na ikisha tawala mawazo yako, sasa mawazo yako yanaelekeza kwa moyo wako kufanya kile kitu unataka kufanya.
And when it rules your thoughts, then those thoughts will go to your heart to push the actions.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ndio maana tuko kanisani, tunalia, tunalia, tunaomba, tunaomba, Bwana tunataka, tunataka, Bwana tufanyie, tufanyie, lakini Roho anakuhukumu ndani.
That's why we are in the church. We are crying, crying. We pray, we pray. We want, we want. Lord, do, do. But the Spirit rebukes you inside.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa
Amen.
Actions,
hayaendi kama vile neno linavyosema.
they don't go according to the word of God.
Neno linasema nataka nikuwe mpole,
Listen, I want
nikuwe mpole tu, ndio tuongee.
to be gentle for us to talk.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa niulize hivi, tukiwa hapa kanisani,
Now I want to ask this. If you are here at church,
jina la Bwana lipewe sifa, na tumeokoka na tunaabudu Mungu,
amen, we are born again, we worship Him.
roho wa vita anatoka wapi?
Where does the spirit of battle come from?
Roho wa kuinukia mpako wa mafuta wa Mungu inatoka wapi?
The spirit of being against the anointed one, where does it come from?
Roho wa kupigana kanisani anatoka wapi?
The spirit of fighting in the church, where does it come from?
Roho wa kupiga kazi ambayo inafanyika kanisani, hiyo roho inatoka wapi?
The spirit of going against the work at the church, where does it come from?
Wajua si huku.
It's not here.
Ukiona mkiniangalia hivyo si huku.
If you like that, it's not here.
Opposite of what I say.
Ni kinyume na kile nilichokisema.
Vita anatoka wapi?
Where does the spirit of battle come from?
Roho wa kuinukiana anatoka wapi?
Where does the spirit of you will love me whether you like it or not.
By force. By force.
Kwa nguvu, utanipenda tu.
You will love me. Hallelujah.
Amen.
Narudia.
I repeat again.
Maana Roho wa Mungu anaongoza watu kufanya yanayompendeza Mungu.
Because the Spirit of God guides people to do what pleases God.
Kwa sababu Yesu anasema huyo Roho atawaongoza kufanya yale yangu.
Because Jesus says that Spirit, He will guide you to do what is mine.
Sisi tuko hapa kufanya ya nani?
We are here to do what?
Si tunafanya kazi ya Yesu ambayo ni kazi ya Mungu.
We are doing the work of Jesus, which is the work of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa yule Roho ambaye ni Roho ambaye nimemsema yuko katika uungu,
Now that Spirit, which I've spoken about here, he is among the Godhead, but his office,
lakini ofisi yake yeye anatusaidia ili tuweze kufanikisha hii kazi ya Mungu.
he helps us for us to accomplish the work of God.
Roho yuko hapa atusaidie sisi tufanikishe kazi ya Mungu.
The Spirit, yeah, to help us to accomplish the work of God.
Na ndio maana nauliza, kama umeokoka na uko kanisani na umejazwa na Roho na unapinga hiyo kazi ya Mungu, ulipokea roho yupi?
That's why I'm asking, if you are born again and you are in the church and you are filled with the Spirit and you are going against the work of God, which spirit did you receive?
Hello.
Amen.
Unajua leo hautainua kiti ama kitambaa.
You know, today you won't raise your handkerchief.
Hakuna kitambaa kitafanya.
You won't shake your handkerchief. You won't shout.
Nauliza hivi, ile roho ulipokea wakati uliokoka, wakati ulijazwa na Roho, ulipokea roho gani ambaye anarudi anapinga kazi ya Yesu, ambaye anasimama anapinga kazi ya huduma, anapinga mwenzake akifanya kazi,
I'm asking again. That spirit you received when you were born again, when you were filled with the Spirit, which spirit did you receive? Which is against the work of Jesus? Which stands and goes against the work of the ministry? It is against somebody who is doing the work.
anapinga mwimbaji akiimba vizuri,
He's against if the singer sings well.
anapinga mtu akisema hiyo madirisha yote ni mimi nitajaza, anasikia vibaya.
He feels bad when somebody says, I will put windows here.
Hiyo roho inatoka wapi?
Where does that spirit come from?
Ulipokea roho yupi?
Which spirit did you receive?
Ulipokea roho gani?
Which spirit did you receive?
Nataka uanze kujichunguza, maana tutaomba.
I want you to check yourself because you are going to pray.
Nikimalizia hii tutaomba ili tujue ni roho ipi iko ndani yako, sababu tuko na wachawi kanisani,
After we finish, we will pray. For us to know which spirit is in you. Because we have witches at the church.
tuko na wachawi kanisani ambao hawajapokea roho wa Mungu, wako na roho ya kimwili, wako hapo wanatumikia Mungu kimwili mwili.
We have witches at the church. They have not received the Spirit of God. They are the fleshly spirit. They are here serving God freshly.
Sikiza nikusaidie.
Listen, let me help you.
Wakati uliokoka ulitolewa kwa wale watu wanatumika na mwili, ukaletwa katika hali ya kutumika na roho wa Mungu.
When we are born again, you came from the fleshly people. You are brought in the spirit-filled people who are serving God.
Wanaotumikia Mungu ni wana wa Mungu ambao wamejazwa na huyo Roho wa Mungu.
They are sons of God who are filled with the Spirit of God.
Muulize mwenzako ako na roho gani?
Ask your neighbor, which spirit do you have?
Muulize unatumika na roho gani?
Ask, which spirit are you serving with?
Kiona na
If you see he's angry, just understand him.
mwelewe, mwelewe.
Understand him.
Lakini leo tutaomba.
But today we will pray.
Leo tutaomba.
Today we will pray.
Praise the living God. Ni lazima tutaua roho ya kimwiliwili hapa.
Amen. We must kill the spirit of flesh.
Amen.
Amen.
Hii maono ni kubwa.
This vision is big.
Hii maono inahitaji watu walio rohoni.
This vision needs spiritual men.
Hii maono ni kubwa.
This vision
Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho
Hiyo 10 ndio nilikuwa nataka. Soma tena.
Read again.
na Kristo Yesu akiwa ndani yenu,
Kristo Yesu akiwa ndani yenu,
If Jesus is in you,
mwili wenu umekufa
mwili umekufa
your body is dead
kwa sababu ya dhambi,
kwa sababu ya dhambi,
because of sin.
bali roho yenu i hai
lakini roho zenu ziko hai Bwana
But your spirit is alive
kwa sababu ya haki.
kwa sababu ya haki. Bwana Yesu asifiwe.
because of righteousness.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kristo Yesu akiwa ndani yako.
If Jesus Christ is in you, amen, you are she's dead.
Amen. Miili yetu imekufa, matendo ya mwili yamekufa, na matendo yake yote imekufa.
The flesh is dead. And his deeds.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tumefanywa kuwa na uhai
And we have been made alive because of the righteousness.
kwa sababu ya haki. Haki ipi?
Which righteousness?
Ya Mungu iendelee.
For the work of God to continue.
Ili tufanikishe kazi ya Yesu,
For us to accomplish the work of Jesus,
ni lazima matendo ya mwili yafe, maongeo ya kimwili yafe,
we have to kill the deeds of the flesh. The action of the flesh must die.
kufanyafanya vitu kimwili ife.
Acting fleshly, we must kill it.
Praise the Lord.
Amen.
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 Haleluya kanisa.
Amen.
Hiyo mambo lazima yafe.
Those things must die.
Mstari wa 11.
Verse 11.
Nasoma kwa msaada wa Bwana. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Ikiwa yeye yule Roho aliyemfufua Kristo
If the same spirit that raised Jesus dwells in you,
ndiye anayekaa ndani yenu, huyo huyo Roho atauisha hii miili yetu ya kufa.
that the same spirit shall quicken your wicked bodies.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua Roho wa Mungu aliye ndani yako, Biblia imesema ni Roho wa Kristo.
You know, the Spirit of God who is in you, the Bible says in the Spirit of Christ.
Ndio maana Yesu alisema nikienda na waachia huyu, ili sasa ashikilie ofisi.
That's why the Bible says, when I will go, I will leave. Who will leave, I will hold the office.
Maana Yesu alifanya kazi yake na akamaliza.
Because Jesus finished his work.
Roho wa Mungu ndio yuko kazini sasa, ndiye anayetusaidia sasa.
And the Spirit of God is in the office now. He is helping us now.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sasa Paulo anauliza ikiwa yule Roho aliyemfufua Kristo Yesu
Now, Paul asked if the same Spirit that raised Jesus from the dead dwells in you,
ndiyo yuko ndani yenu, unajua atauisha hii miili yetu ya kufa.
you know, will quicken your mortal bodies.
Bwana Yesu asifiwe. Yule Roho alifufua Kristo Yesu,
That Spirit which raised Jesus from the dead
huyo ndio Roho tunafanya kazi na yeye.
is the same Spirit you are working with.
Unanielewa? Huyo ndio Roho anayefanya kazi ndani yetu, na si roho tu vile unafikiria.
Amen. Is the Spirit working in us. And not the Spirit you are thinking about.
Roho wa Mungu ako na power sana.
The Spirit of God is very powerful.
Mambo mengi unaona yanafanyika
Everything you see happening is because of the Spirit.
ni kwa sababu ya Roho. Ikiwa huyo, Biblia inasema huyo Kristo Yesu, unajua alifufuliwa na hiyo roho, hiyo roho ndio ilimuuisha from the grave.
The Bible says that Jesus Christ, you know, was raised,
Ni roho aliyemuinua pale.
alifufuliwa kutoka kaburini. It was the Spirit which raised him.
Sasa you can imagine hiyo nguvu ya hiyo roho ambayo ilimuinua Yesu kutoka pale katika lile kaburi, because that was the work of the Spirit.
Unaweza ukavuta picha that the power of that Spirit which raised Jesus from that grave. Kwa sababu ile ilikuwa ni kazi ya Roho.
Sasa Paulo anasema ikiwa yule yule Roho aliyemfufua Yesu kutoka pale kwa wafu, huyo huyo Roho ndiye aliye ndani yetu, hata sisi tutauizwa.
Now Paul says, if that same Spirit which raised Jesus from death, the same Spirit is in us, even us will be quickened.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niongee na mtu ili aelewe umuhimu wa Roho na umuhimu wa kutii Roho, kwa sababu mara zingine tunafanya Roho anatuondokea, kwa sababu Roho hatakaa na mtu ambaye anampinga, anampinga.
I want to tell to somebody, for him to understand the importance of the Spirit and the importance of obeying the Spirit, because many times we push Holy Spirit far away because the Spirit can't stay with the person who is against him, who is against him.
Kila siku unapinga mambo ya Mungu, kila siku uko kinyume na mipango ya Mungu, Roho wa Mungu atakaa mbali na wewe.
Every time you are against the things of God, every time you are the Holy Spirit will come from you.
Unfortunately, nataka nikujulishe hivi, kama Roho wa Bwana ataondoka kwako kabisa,
Na bahati mbaya, if the Spirit of God will go out from you,
ujue Ukiondoka duniani, ile mambo ya nafsi tumefundishwa.
You know, when you go away from the earth, you have been taught about the soul.
Wakati Mungu atakapochukua nafsi yake
When God will take his soul and this body will remain,
na huu mwili ubaki, basi wewe utakufa kufu kufu kukufa kukufa kabisa.
he will die completely.
Watu wakiuishwa, wakati tutainuliwa, wakati tutainuliwa, wewe hauwezi inuka, utainuliwa na nani?
When people are quickened, when will be raised, when will be raised, you want to rise because who will lift you?
Na wewe hauko ndani ya Roho, na wewe ulikataa Roho.
And you are not in the spirit. You rejected the spirit.
Praise the Lord.
Amen.
Mhubiri asubuhi alisema kila kitu kwako, Bwana Yesu asifiwe, kiko na huyo Roho.
The morning preacher said, everything in you, amen, has of the Spirit of God.
Amen.
Amen.
Sasa hiyo Roho ya Mungu hiyo ndio itakayotuuisha ndani yako.
And that Spirit of God who is in you
Hakusaidii tu kwa huduma peke yake, anakusaidia hata maisha yako, anasaidia maisha yako.
is not help you in the ministry. He helps also in your life. He helps your life also.
Wakati tunaitisha uponyaji, tunapona through the Spirit of God.
When you are calling about healing, we are tunapona kwa Roho Mtakatifu.
Sikizeni niwaambie, Roho Mtakatifu nimekwambia ndiye anapeana vipawa.
Listen, let me tell you. The Holy Spirit is the one who gives us gifts.
Kwa hivyo vipawa vya uponyaji viko katika Roho.
So the gifts of healing, they are within the Spirit.
Hivyo tunavyo enjoy wakati tunaombea watu wakipona, that is the work of Holy.
So when we pray to the sick, they are healed. Peter said, things are revealed to you.
Unaanza kufunuliwa vitu, that is the work of Holy Spirit.
Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, sio Yesu anafunulianga watu mambo, ni Roho wa Mungu.
It's not Jesus who revealed things to you. It's the Spirit of God.
Na ndio maana ni vizuri kama mwokovu ulinde wokovu wako, maana Roho wa Mungu hatakaa kwa hekalu chafu.
That's why it is good as a believer to protect your salvation, because the Spirit of God won't stay in a dirty place.
Hawezi kukaa kwa hekalu chafu, kwa mtu ambaye anajichanganya, kwa mtu ambaye anapinga kazi ya Mungu, kwa mtu ambaye ananung'unika wengine wakiinuliwa,
Won't stay in a dirt to the person who is mixing himself, to the person who is against the work of God, to the person who is lamenting others when they are lifted,
kwa mtu ambaye anapinga wale wanatumikia Mungu.
who is against those who are serving God.
Roho wa Mungu ataondoka kwako, na itakuwa vigumu kupokea muujiza, itakuwa vigumu kuinuliwa.
The Spirit of God will depart from you, and it will be difficult to receive a miracle. It will be hard to be lifted.
Roho wa Mungu ndiye anatuinua.
The Spirit of God is the one who lifts us. Amen.
Roho wa Mungu ndiye anatuinua.
The Spirit of God is the one lifting us.
Roho wa Mungu ndiye anatupeleka kwa viwango.
Is the one upgrading us.
Roho wa Mungu ndiye anatupaka mafuta.
Is the one anointing us.
Praise the Lord.
Amen.
Wakati unasikia unaombewa kama kiongozi, mchungaji ainuapo mkono juu yako na kukuombea ili uanze kushika mandate ya huduma.
When you hear, you are being prayed as a leader. When the pastor laid hands on you and he commissioned you to into ministry, amen, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni Roho anashuka anaingia kwako.
If the Spirit descends into you, if the Spirit is coming, amen.
Hiyo mafuta ni Roho. Hey, nasema na mtu, hiyo mafuta ndio inakusaidia,
I pick someone, anointing helps you, which is the Spirit.
ambaye ni Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Yesu anaongea, anasema Roho wa Mungu yuko juu yangu na amenipaka mafuta ili nifanye kazi ya Mungu.
When Jesus is speaking, he said, the Spirit of God is upon me, and he has anointed me to do the work of God.
Bwana Yesu asifiwe. Sio mafuta yale tunamwagiwa.
Amen. It's not the oil we are poured upon.
Ni Roho wa Mungu ndio anaachilia mafuta ya kuinuliwa kwako, ya kupelekwa kwa kiwango kingine.
It's the Spirit of God will release an anointing of your promotion, of your upliftment.
Kuna watu wako kanisani miaka nenda rudi, wako the same level, hawainuki, hawasongi, hawapanuki, hawaongezeki, wako vile vile.
There are people at the church, many years, wako kiwango kile kile. They don't go high. They don't go forward. They don't expand. They don't increase. They are the same.
Walikuja kanisani wakitembea hivi, hata leo bado wanatembea hivi.
They came at the church, they walking like this. Even today, they walk at the same.
Wakati wengine walikuja wakitembea hivi, siku hizi namna hii, wanaenda namna hii.
Because others, they came walking like this. Now, walking style. They are walking like this.
Yesu amewabadilishia mwendo.
Jesus has changed their walking style.
Baba akubariki sana.
God bless you much.
Haleluya, praise the Lord.
Amen.
Ni kwa sababu gani hawataki kukua, hawataki kuenda na Roho wa Mungu?
Amen. It's because they don't want to grow, they don't want to move, and the Spirit of God.
Praise the living God.
Amen.
Ukiruhusu Roho afanye kazi ndani yako, Roho atakuinua, Roho atakupaka mafuta.
If you allow the Spirit to walk in you, the Spirit will promote you. The Spirit will anoint you.
Ngoja nikwambie, Roho wa Mungu
Listen, let me tell you, the Spirit of God Kept it in It was already there.
Hiyo roho ameweka mchungaji hapa anakuja kuthibitisha.
Here, pastor, I just come to confirm.
Kama unanielewa piga makofi wewe.
If I've understood enough for Jesus.
Sasa nasema hivi, kuna mtu hapa, yeye tangu aokoke aingie kwa kanisa hana kazi, hana mafuta aliyopakwa na Roho ya kufanya lolote kanisani.
Amen. There is a person here. He, since he was born again, he is coming to church. There is no anointing upon him to do anything.
Yeye anakuja late kama
He just come, anakuja kuchelewa.
anatoka mapema.
He goes out early.
Hiyo ndiyo kazi kubwa anafanya kanisani, kukuja kuchelewa kanisani, kutoka kabla ibada haijaisha.
That is the biggest work he does at church. You come late and you go early.
Kila siku yeye ni mtu wa mashughuli, maana ile roho inatawala kwake ni roho ya mwili.
Every day you are busy. Because the spirit that's working you is the spirit of flesh.
Hiyo roho inamuongoza shughuli nyingi, haimuongozi katika kufanya kazi ya Ako hapa miaka nenda rudi,
That spirit guides you into many businesses. Doesn't guide you in the work of God. You are here, years to come and years to go.
hata kushika ufagia fagia kanisa hawezi fanya.
You can't even sweep the church. You can't do that.
Kila siku anakuja akiwa msafi.
Every day you are coming neat.
Yeye kila siku ni msafi, angoja kiti kilichotengenezwa vizuri hivi, na kabla neno liishe ameshatoka.
You are just neat. And you cross the leg. Before the word is finished, he is already out.
Miaka nenda rudi, anajiita mwokovu.
Many years. He calls himself a believer.
Nataka nikusaidie, you need Jesus.
I want to help you. Unahitaji Yesu.
Unahitaji wokovu leo hapa, na unahitaji ujazo wa Roho.
You need salvation today. You need the Holy Spirit today.
Unahitaji ujazo wa Roho.
You need to be filled by the Spirit.
Hakuna mbingu unaenda namna hii.
There is no heaven you are going like that.
Praise the living God.
Amen.
Hakuna mama anayezaa
There is no woman who gives birth, a child who is born from January to this is October.
mtoto aliyezaliwa Januari. Saa hii tuko mwezi wa 10. Bila shaka huyo mtoto anatembea na magoti na anajaribu kusimama kushika vitu.
I am sure that child is trying to stand.
Si wamama, ni kweli?
Is it true?
Yule mtoto wa Januari ya anaanza kutembea na magoti.
That child was from January. She started, amen.
Praise the living God. Angalia mwokovu wa tangu mwaka jana mpaka sasa.
Look to a believer from last year till today.
Omba.
Pray.
Sijui kama mnaniona, lakini watu wanaomba wanatoa jasho.
I don't know if you are seeing me. People are praying and sweating.
Yeye kazi yake ni kupiga miayo.
He's just yelling.
Kazi yake ni kuangalia watu wanaomba namna gani.
Just looking to other people they pray.
Kutoka Januari mpaka sasa tuko mwezi wa 10.
From January, from to this is October.
Roho wa Mungu yuko wapi ndani yako?
Where is the Spirit of God within you?
Je, umempa Roho wa Mungu nafasi?
Have you given the Spirit of God a room?
Amen.
Amen.
Kuna hasara.
We are at the loss.
Kuna hasara ya kutumikia Mungu pasipo Roho wa Mungu.
We are at loss. Because we serve God without the Spirit of God.
Kuna hasara ya kutumikia Mungu pasipo Roho wa Mungu.
There is a loss of serving God without the Spirit of God.
Bila Roho wa Mungu.
Without the Spirit of God.
Bila Roho wa Mungu, you are useless.
Without the Spirit of God, wewe si kitu.
Bila Roho wa Mungu, you are nothing.
Without the Spirit of God, wewe si kitu.
Bila Roho wa Mungu, you are going nowhere.
Without the Spirit of God, hauendi popote.
Bila Roho wa Mungu, you cannot manage to serve God willingly.
Without the Spirit of God, hauwezi ukamtawala. Hauwezi ukamtumikia Mungu kupenda.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Aha. Ehe. Nataka tusome andiko lingine hapo.
I want us to